Una maana gani?
Yaani Yanga ni timu bora.
Kwani nyingine sio bora?
Ni timu bora kwa sababu gani? Yaani kwamba almanusula kuya Yanga kuikwepa kipigo chake uikimbie. Lakini mimi nasema kwamba yote kwa yote, kwanza tuwashukuru Airtel na wote walioweka mkono katika udhamini wa kujenga huu uwanja. Nasema kwamba wamefanya jambo moja zuri sana. Kwa sababu kuna baadhi ya watu sasa inabidi uwe mfano wa kuigwa.
Ndio.
Yani tusiangalie kusema kwamba si hivi hivi, kwamba yani Airtel na waliotia mkono wote. Yani Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa sababu yani uwanja huu, yani kimekosekanika kitu kimoja, majukwaa tu.
Lakini uwanja umeuonaje? Kipi? Majukwaa sasa, simama taratibu taratibu.
Yani ndo sasa kwamba kwa sababu yakipatikanika majukwaa Old Trafford.
Kuna timu za miaka mingi sana kwenye ligi kuu hazina uwanja wa kucheza mechi zao za nyumbani za ligi kuu, lakini ukitazama Singida ni timu ambayo haina miaka mingi sana kwenye ligi, lakini leo hii imezindua uwanja wao.
Yani ndo maana
Kwanza hili ni funzo la namna gani kwa vilabu kama hivi?
nimeanza mwanzo nikasema kwamba ni funzo kwa wengine, yani ni mfano wa kuigwa. Kwa sababu unapokuwa na uwanja kwanza unakuwa unajipangia kitu unachokitaka wewe. Unajua kabisa hapa inatakiwa nifanye hivi na hivi. Kwa sababu yani Yanga kwa mfano tungekuwa na uwanja wa kucheza, kwamba sisi tungekuwa na uwanja, Simba singekimbia mechi. Kwa sababu tungekuwa,
Kwani alikimbia mzee wa mashuka?
yani nielewe ninachokiongea.
Alikimbia.
Alikimbia.
Alikimbiaje?
Sasa wewe ujue Simba aweza akakosa kufanya mazoezi ya mwisho afu akasema sicheze mechi. Ukiangalia huko nyuma mambo mengi yametokea kwamba kufanya mazoezi ya mwisho na mechi anacheza, kwa sababu mechi na Pamba hawakufanya mazoezi kabisa.
Sasa hii Yanga na Simba hii dabi mzee wa mashuka.
Ndio sasa kwamba sasa kama ni Yanga, na ndio maana tunawaambia bodi ya ligi kama kanuni inafanya kazi ifanye kazi, yani si busara isifanye kazi, ifanye kanuni.
Sawa sawa.
Kwa sababu inapokuwa kanuni inayotumika kwenye vilabu vingine itumike na kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo sasa tunasema yote kwa yote, kwanza leo tupo kwa ajili kwanza hayo kwenye mambo hayo hatutaki kuiongelea kanuni, tupo kwa ajili ya uwanja wa Singida Big Star.
Wa Singida. Sawa, lakini kwa namna ambavyo umeona kikosi cha leo cha Young Africans ambacho kimeanza leo, pengine umekionaje?
Yaani kwanza hiki kikosi chenye hiki kilichoanza leo, Simba angetia mguu anakufa 7. Kikosi cha leo Simba akiingia akisema naenda kucheza na Yanga, tukapanga hiki kikosi na kula 7.
Simba hii kaka, Simba ya Ateba, Simba ya Mukwala, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Mkemia,
Haki ya mamangu mwanamke. Yaani Ateba mcheza. Ujue sikiza ni kwa Mpanzu nani? Sasa wewe unataja Mpanzu, wewe una maki. Yaani wewe unataja sijui nani, unamtaja ua wewe una Pacome.
Kibu Dennis, leo ajali 7.
Yaani kwamba yani unapomtaja mchezaji mmoja wa Simba ni sana mchezaji mmoja ni sana kutaja kidole cha mchezaji cha Aziz Ki. Yaani mchezaji mmoja wa Simba ni sana kidole cha Aziz Ki.
Kwa nini kimtaja labda Elie Mpanzu, Kamara?
Yaani sana kidole kimoja cha Aziz Ki. Yaani bwana Kamara tena naye mchezaji tena.
Kwani nani yule? Si mchezaji.
Yule
Spiderman.
aliitwa mara tatu na mtu aliyemsajili. Alisema Kamala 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 na kuita mara tatu kama Yesu aliane, kama Petro alivyomkana Yesu. Kwa sasa yule sio mchezaji, isipokuwa kwamba tu anapewa nguvu tu na watu wengine. Lakini ukija kwa upande wa kusema kwamba tuna mchezaji, hapana. Hapa bwana, mimi nawapa big up Singida Big Star.
Ila ingekuwa mtani angekula 7.
Nawaambia hivi, Singida wanisikie vizuri. Uwanja umezinduliwa na Young Africans Sports Club.
Ndio.
Timu itakao kuja kutia mguu hapa, akisheni kala nyingi. Ila Yanga akija ashinde.
Yanga ashinde.
Yanga ashinde. Ila akija Kolo ale 6, ale 7, ale ngapi anazotaka.
Ya Simba.
Yaani timu yote ikija, kasoro Yanga tu peke yake ndio ishinde.
Mzee Mashuka, nikushukuru bwana.
Nami nashukuru sana.
Safari ndefu sana hii.
Anakuambia hapa ndo nataka nikaianze asubuhi.
Sawa sawa. Kila la heri.
Tutakutana. Amina amina, nami nashukuru.